Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ameongeza mkataba wa miaka 2 akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Tumeshuhudia kwanza, ilianza taarifa kwamba Mohamed Dewji ana jambo lake pamoja na Simba kwenye mkataba, kwenye kusaini, tukamshuhudia Mohamed Dewji akiwepo pale pamoja na kumsaini Elie Mpanzu kumwongezea mkataba.
Yes. Kwa nini Mo Dewji? Swali nafikiri limeulizwa na watu wengi sana. Unajua Mo Dewji ndio aliyesababisha Elie Mpanzu Kibisawala kuja Simba Sports Club. Yaani yeye ndio alisimamia dili nzima Elie Mpanzu Kibisawala, kama ulikuwa hujui.
Okay.
Kwa watu kama walikuwa hawajui hilo. Yeye pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Salim Try Again Muhene, ndo alisimamia dili nzima ya Elie Mpanzu Kibisawala kuja Simba. Mo Dewji akasema haiwezekani, lazima huyu mwamba acheze wapi? Simba Sports Club.
Simba.
Na kweli Elie Mpanzu Kibisawala akatua Simba Sports Club, lakini bila kusahau ya kwamba ile issue ya leo ilikuwa ni mpango mkakati wa kuambia wana Simba pamoja na wachambuzi, waandishi wa habari za michezo, wabukuzi na watu tofauti tofauti ya kwamba Mo Dewji bado yupo sana Simba Sports Club.
Simba.
Bana, naomba picha ndugu yangu, naomba upige picha ndiye. Ipige picha kabisa yote hii tulivu hivi. Utanitumia, umesikia? Ile ilikuwa ni moja kati ya
Ujumbe.
ujumbe ambao walikuwa wanaufikisha Simba Sports Club kwamba Mo Dewji bado yupo sana Simba Sports Club. Na mimi niweke wazi ya kwamba vyovyote ambavyo itakavyokuwa, chochote ambacho kitakachotokea, maneno yoyote yatakayoongelewa, lakini Mo Dewji Simba Sports Club inabidi wamshikilie kwa mikono miwili. Simula vizuri. Shida ni moja ambayo inasumbua Watanzania. Nafikiri ni sijui ni uelewa, sijui ni nini. Mo Dewji licha ya kuipenda Simba Sports Club ni mfanya biashara, ni businessman. Watu wanapaswa kujua ya kwamba Mo Dewji akija Simba haji tu kwa sababu ya mapenzi, anakuja pia kuwekeza fedha ili apate faida, profit. Sio vizuri? Kwa hiyo kama mfanyabiashara akiwekeza fedha zake pale inabidi apate faida. Ndivyo ambavyo mpira wa wenzetu unavyoendeshwa. Yaani ukiona ile Manchester United, familia ya Glazer haiwezi tu kuja kuwekeza Manchester United kwa sababu ni klabu kubwa, watu wanaipenda na nini basi. Umeona? Wanakuja kuwekeza ili wapate faida kwa sababu ni wafanyabiashara. Ukienda Chelsea alikuwa Roman Abramovich. Si vizuri? Roman Abramovich aliwekeza Chelsea kwa sababu ya kupata pia faida, licha ya kwamba yeye alikuwa haitumii sana Chelsea kama kutengeneza fedha, si vizuri. Lakini hawa waliokuja hivi sasa wakina Todd Boehly na Baghdad Iqbal wa Chelsea na wenyewe wapo kwa sababu ya kutengeneza nini? Fedha. Kwa hiyo Mo Dewji hata angekabidhiwa Simba hii hapo ambacho anachopaswa kukipigania wana Simba ni Simba yao kufanya vizuri kiwanjani, kugombania mataji makubwa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Confederation Cup, kuletea wachezaji wazuri ikiwemo kama hivi Elie Mpanzu Kibisawala.
Faida, yes.
Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa mbakiza mkataba wa muda mfupi sana. Yaani mwishoni mwa msimu Elie Mpanzu Kibisawala ndio mkataba wake ulikuwa unafanya nini?
Unaotamatika.
Unatamatika. Kwa hiyo kama angeenda mwishoni mwa msimu, ina maana kuna vilabu vingine hata kutoka nje vingekuja kufanya nini? Vingekuja kumhitaji.
Kumhitaji.
Sijui naelewa vizuri Salome. Kwa hiyo kama vingekuja kumhitaji, ina maana Simba wangepata competition kwenye kumbakisha Elie Mpanzu Kibisawala.
Kubwa.
Ndio sasa unakuta zile pressure sasa za bwana, leo tumemwona Elie Mpanzu kapita na huyu. Kesho kama kawaida yetu sisi kwa sababu mimi mmoja kati ya watu ambao wanaripoti sana issue za usajili.
Za usajili.
Ni moja kati ya watu ambao wanaripoti. Kwa hiyo hata mimi pia ningekuwa nafanya ufukunyunyu wangu na ningekuwa nawachanganya kweli yani. Bwana kaonekana huku, kaonekana kwa sababu Ni vitu ambavyo vipo, lakini Simba kwa kuzuia hilo na kuzuia pressure kwa wana Simba wakaona okay, ngoja tumsainishe mapema Elie Mpanzu Kibisawala aendelee kuitumikia Simba tena katika kipindi ambacho anaanza kurudi kwenye ubora wake.
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Ni muda sahihi, yani ni maamuzi sahihi kuongeza mkataba kwa Elie Mpanzu, mkataba wa miaka 2, na kulikuwa kuna sintofahamu ya performance yake, panda telemka kwenye kiwango chake Elie Mpanzu. Sasa wanaongeza mkataba tena,
Exactly. Muda sahihi kabisa wa Simba Sports Club kumuongezea Elie Mpanzu Kibisawala, na ni maamuzi sahihi kwa sababu Mpanzu kilichokuwa kimepotea kwake ni form, sio daraja.
na ni maamuzi sahihi.
Form. Mimi sitaki kuamini Elie Mpanzu Kibisawala, yani katika kipindi kifupi tu kiwango kishuke vu. Hapana. Tena mchezaji kutoka nje wa kigeni Kongo, si vita kapicha, alikuwa anatakiwa na Jenki. Nilitaka kujipa muda zaidi ili kuweza kumhukumu. Sio vizuri. Kwa hiyo ilingekuwa ni kosa kubwa sana kuhukumu kiwango cha Elie Mpanzu kwa muda mfupi, alafu Simba wakaachana naye. Mara ya mwisho nilifanya exclusive interview na wewe hapa. Mimi niliongea na kiongozi mkubwa tu, tena yuko kwenye benchi la ufundi la Simba. Niliongea naye face to face, nikamuuliza Mpanzu anapitia nini? Kiongozi mkubwa kabisa. Akaniambia kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ndio watu kipindi wanasema oh, sijui Elie Mpanzu ana raha, sijui nini, unakumbuka kipindi kile? Akaniambia kwamba Elie Mpanzu Kibisawala amefiwa na mtoto wake, ana matatizo nyumbani kwao. Na hapa katikati pia tulimpa nafasi ya kwenda wapi? Kwao. Si unaona vizuri? Nikamwambia lakini ninazungumza mbona ni hili na hili. Akasema hakuna. Na kweli baadaye kweli taarifa zikaja zikatoka hivyo. Si unaona vizuri? Kwa hiyo ukija ukizingatia kiwango kushuka, matatizo aliyokuwa anapitia psychologically inawezekana alikuwa hayupo sawa. Lakini hizi mechi tatu ambazo nimemwangalia Elie Mpanzu Kibisawala, kuanzia mechi ya Singida Black Stars ambayo alifunga goli, ile ni kama vile ilimboost. Kuja mechi ya Pamba Jiji, kwa sababu mechi ya Pamba Jiji unajua katika wachezaji ambao waloperform kwenye mechi ile wa Simba Sports Club, Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa namba 1 ama namba 2. Mechi ya jana Elie Mpanzu Kibisawala ujue ana yale majivuno chanya, yani ana uwezo wa kuchukua mpira akasema mimi nakufuata, au akapiga mpira kwa speed twende tukimbizane, alafu akacut in, either ucheze foul ama yeye apige cross yenye madhara au afunge. Si unaona vizuri? Hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tuvioni hapo kabla, lakini hivi sasa kwenye hizi mechi mbili tatu, kiukweli nakwambia ukweli Salome, Elie Mpanzu Kibisawala ameanza kuonyesha hivyo vitu.
Ameanza kurejea.
Kikubwa tu ameanza kurejea. Kikubwa tu arudi kwenye ubora wake na awe na consistency. Simba Sports Club wameendelea kukiimarisha kikosi chao, na nafikiri kwenye eneo hata la upana wa kikosi, kitendo cha kumuongezea mkataba Elie Mpanzu Kibisawala nafikiri ni bingo kwao, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala, Anicet Oura, Libasse Gueye, can you imagine Morris Abraham. Sasa kuna haja gani ya kwenda kutafuta tena winga mwingine? Ushamaliza shughuli hapo.
Haina haja.
Ina maana wameendelea kutanua upana wa kikosi chao, alafu ubora pia wameongeza kwenye kikosi chao. Kwa kwangu mimi nasema ya kwamba Simba Sports Club kama kuna sajili wameifanya bora tena kuelekea msimu ujao, basi ni Elie Mpanzu Kibisawala. Walianza na Yusuf Kagoma, wakafuata na Rushine De Reuck, sasa hivi ni Elie Mpanzu Kibisawala, na ni bingo kwao kwa sababu wanawawahi hao wachezaji kabla ya mikataba yao haijaisha.
Rushine De Reuck.
Salome, acha nijipige kifuani hivi, acha nijipige kifuani kwamba
Kwa nini?
sisi tunaozungumza wabukuzi, sijui wachambuzi nani, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa Salome, kuna muda watu wakawa wanatuignore lakini ukweli ni kwamba huwa tunausaidia sana huu mpira wa Tanzania. Trust me. Hichi kitu tulikizungumza kuhusiana na kuongezwa mikataba wa wachezaji. Uongo kweli? Mapema jamani, hawa wachezaji waongezwe mapema mikataba. Ile sijui Yale mambo ya kusubiria sijui mpaka mchezaji kamaliza mkataba ndio haipaswi kuwa hivyo. Bahati nzuri, kitu ambacho naamini ni bora kwa viongozi wa Simba, kitu ambacho naamini ni tofauti sana kwa klabu ya Simba. Klabu ya Simba Sports Club ni wasikivu, trust me. Na ndio maana klabu ya Simba wanaweza kuwa wanapitia wakati mgumu. Viongozi wanashambuliwa na wachambuzi, viongozi wanashambuliwa na wabukuzi. Sio vizuri? Ikawa ni kiongozi labda mmoja anadili na mtu binafsi personal, labda umdhihaki kwa lugha mbaya na kadhalika. Lakini when it comes kwenye issue ya kukosoa kwenye eneo la kiufundi la mpira wa miguu, trust me, viongozi wa Simba wamekuwa hawana hizo nongwa kabisa, na mara nyingi wamekuwa wakirekebishika, na ndio maana kuna muda Simba hata scouting yao imekuwa ni nzuri sana, sio vizuri.
Wasikivu.
Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo ambalo tulipigania wachambuzi wabukuzi, tulipigania sana kuongeza mikataba ya wachezaji kabla ya mikataba yao haijaisha, na kweli Simba wamekuwa wasikivu, Simba wamekuwa wasikivu, wameanza kufanyia kazi hivyo vitu, na Simba wamekuwa na uthubutu mara kadhaa wa kufanya hivi vitu mara kwa mara. Yaani vitu vingi sana unavyoviona vinakujaga hapa Tanzania, Simba wamekuwa na uthubutu wa kuanza navyo, tofauti na vilabu vingi vya Tanzania. Alafu baadaye hivyo vilabu ndio vinakuja vinafanya nini?
Vinafuata na vyenyewe.
Vinafuata. Sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia.
Mmoja kati ya wachambuzi alitoka hadharani kwenye chombo chake cha anakofanyia kazi na akaweka wazi kwamba Elie Mpanzu ana mapenzi na Young Africans, yuko pale Simba, yani mwili uko tu pale, lakini moyo wake wote uko Young Africans. Mambo akatokea mengi, lakini jibu leo linakuja kujibiwa. Yule mtu ambaye alikuwa na mapenzi na Young Africans ameongeza mkataba na timu yake ambayo alikuwa anaitumikia. Hii ina maana gani Kabwe, hasa kwenu nyie wachambuzi?
Ni mbaya. Yaani hiyo ni mbaya kiukweli, ni mbaya sana kwa sababu inaonekana kabisa tasnia yetu kuna baadhi ya watu wanatumika, kuna baadhi ya watu wanatengeneza propaganda, alafu kibaya zaidi unakuta unazungumza wewe ukiwa neutral, unajua eh? Yaani ukiwa upendelei huku wala upendelei huku, unajaribu kuwa neutral. Sasa ukizungumza kitu cha namna hiyo tena kwa kipindi ambacho alichokuwa anakipitia Elie Mpanzu Kibisawala, ulikuwa ni kama vile unamchongea kwa mashabiki wa timu yake, kwa maana mashabiki wa Simba. Hasa fikiria kipindi kama kile, kweli Elie Mpanzu Kibisawala angeendelea kufanya makosa au lingetokea lolote tu la kutokea kwa Elie Mpanzu Kibisawala, labda kuhusiana na issue labda za utovu wa nidhamu au vipi, na kauli ile iliyozungumzwa, nafikiri maisha yake yangekuwa sehemu gani? Sio vizuri. Kwa hiyo hata sisi tunaopata nafasi ya kuzungumza kwenye hizi mic, sio kwamba ni waelevu sana tunajua, sio kwamba sisi ni magenius sana, hapana. Kuna watu ambao wazungumzi na hawapati nafasi ya kuzungumza kwenye hizi mic, wana uelewa mkubwa sana na wana uelevu mkubwa mno, wana hekima na busara. Wakipata nafasi ya kuzungumza watazungumza vitu vyenye hekima na busara. Kwa hiyo hata sisi wabukuzi, wachambuzi, tujaribu kubehave kwenye kuzungumza baadhi ya vitu. Hakuwa sahihi, kwa sababu sote tunafahamu yule ni Mkongomani. Mkongomani na Simba na Yanga wapi na wapi?
Wapi na wapi? Wana mapenzi.
Wapi na wapi? Kweli, yani tuongee ukweli, Mkongomani na Simba na Yanga wapi na wapi? Yeye amekuja zake huku kuangalia masuala ya kifedha tu, hela. Yeye anachojali bwana, mimi niboresheni maslahi yangu, mimi huku nimekuja kufanya kazi. Yaani leo hii mimi nitoke hapa niende Kongo ndo mcheza mpira, eti mimi niseme nina mapenzi na TP Mazembe kuliko AS Vita, hiyo inakuingia akilini kweli? Au nitoke hapa niende Morocco niseme mimi naipenda sana Wydad Casablanca kuliko Raja Casablanca? Haiko hivyo, uongo. Nazifuatilia lakini sidhani kama nina mapenzi nazo. Kwa hiyo mchezaji yoyote wa kigeni anayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anaenda kucheza kama sehemu ya kazi yake na kutafuta maslahi kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kauli mbaya, haikuwa kauli nzuri. Kwenye eneo la uchambuzi ilituletea sifa ambayo sio nzuri, kwa sababu ilikuwa inaonekana baadhi ya wachambuzi, baadhi ya watu ambao wako kwenye hizi media na kuzungumzia mpira au michezo wamekuwa wakitumika kitu ambacho sio sawa.
Wanaiharibu na kuichafua hii tasnia. Aya, leo kasha saini miaka 2 Simba Sports Club. Wewe ulizungumza vile, unaonekanaje? Si aibu?
Aibu.
Mwisho wa siku ile trustness ambayo tumekuwa tukipewa na hao mashabiki ambao wamekuwa wakitusikiliza, wamekuwa wakijaribu kuweka mabando yao kwenye simu na kutuangalia ama kutusikiliza kwenye radio, ile imani inaondoka. Haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna eneo sisi wachambuzi, wabukuzi tuwashibishe habari za uhakika, madini na vitu vya uhakika hawa wasikilizaji ambao wanatusikiliza, ili wapate huo uelewa wa mpira, wapate habari, tuwahabarishe, tuwafafanulie vitu vya msingi ili waweze kuelewa na sio kuwatengenezea mazingira ya kuwafurahisha tu kwa sababu ya uchawa. Hii kwangu mimi haijakaa sawa. Kwa kwangu mimi nafikiri kitendo cha Elie Mpanzu Kibisawala kusaini mkataba wa miaka 2 na Simba Sports Club ni aibu kwa mtu aliyosema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ana mapenzi na klabu nyingine. Na mwisho wa siku ilikuwa aingia akilini kwa sababu tayari yule ni mgeni. Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia.
Ndio uhalisia ulivyo.
Yes.
Tuje hapa kikosi cha Simba tayari umekwisha nini mmeniambiaje?